Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ametishia kile anasema ni kufichua mengi kuhusu usimamizi wa uchaguzi mkuu wa tume ya IEBC. Kuria akitoa vitisho hivi muda tu baada ya tume ya uchaguzi kuamua kwamba itasikiza madai yake ya wizi wa kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2017, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Wiki mbili baada ya kinara wa chama cha kazi Moses Kuria kudai hadharani kwamba yeye na wengine aliowataja kwa majina walisaidia kuiba kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, mbunge huyo wa Gatundu Kusini alifika mbele ya tume ya IEBC kutoa maelezo zaidi kuhusu madai hayo.
We have
Hata hivyo, mawakili wa Kuria walioongozwa na Ndegwa Wahome walisema kwamba IEBC haina mamlaka ya kusikiza swala hilo na kutaka kesi hiyo kusitishwa mara moja, ombi lililotupiliwa mbali na tume hiyo.
preliminary objection raised by the counsel for the respondent on the 30th March 2022 is hereby dismissed, and this matter shall proceed to full hearing.
Huku IEBC ikiratibu kesi hiyo kuanza kusikizwa tarehe 7 mwezi ujao, mbunge huyo wa Gatundu Kusini alitangaza mara moja kwamba anaelekea kotini kupinga uamuzi wa tume hiyo.
This is for, the fairness and rules of natural justice, and the issue of investigator, accuser, judge, and executioner all wrapped up in one in IEBC.
Aidha, Kuria alisema atatumia fursa hiyo kufichua zaidi makosa yaliyosababishwa na tume hiyo wakati wa usimamizi wa uchaguzi mkuu.
I am not the one who impugned the 2017 general election. It is the Supreme Court. And actually, I intend to call the Supreme Court before as a witness, because until now, the orders to open the servers were never complied with. So before even, this I think is a wonderful opportunity, Kenyans. It's a wonderful opportunity for us to be able to audit so that we don't plunge this country into another crisis and another chaos.
Kesi kama hiyo inayohusu wizi wa kura inayomhusisha mwakilishi wa kike wa Murang'a Sabina Chege pia iko mbele ya tume hiyo. Huku siasa ikizidi kuenea kote nchini kabla ya uchaguzi ujao, NCIC na IEBC zimekuwa katika harakati za kuhakikisha kwamba wanasiasa wanazingatia sheria. Hata hivyo, juhudi zao huenda zikagonga mwamba kutokana na amri ya mahakama. Seth Olale, runinga ya Citizen.